Somali kutoka huko Zanzibar, siku moja baada ya kituo hiki kutangaza habari ya wanafunzi walionyeshewa na mvua wakiwa darasani mjini Arusha kutokana na jengo la madarasa kuezuliwa na upepo mwezi Disemba mwaka jana. Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi Utawala Bora Suleiman Jafo ametembelea shule hiyo na kuitaka kamati ya wataalamu jijini humo kutoa sababu za kushindwa kukarabati shule hiyo. Jafo ambaye pia amefanya ziara katika soko kuu na kituo cha afya Kaloleni amekitaka kituo hicho kutafuta mbinu za kuongeza mapato kwa kutumia mashine za malipo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Ziara ya naibu waziri ofisi ya Rais Utumishi Utawala Bora Selemani Jafo ya kutembelea shule ya msingi Kisimani ikiwa ni siku moja tu mara baada ya kituo cha utangazaji cha TBC kuelezea namna wanafunzi wa shule hiyo wanavyosoma katika hali ya kunyeshewa na mvua kutokana na kukosekana kwa paa lililoezuliwa na upepo, ambapo naibu waziri huyo ametembelea shule hiyo na kuona hali halisi. Mara baada ya kufika katika eneo hilo, alitaka kupewa maelezo na wataalamu wa jiji la Arusha, ambapo afisa manunuzi wa jiji hilo Seif Kasoli aeleze kwa nini hatua za ukarabati wa shule hiyo zimechelewa.
Quotations. Baada ya float quotations zikawa zimerudi na kufanyia evaluation. Kwa ni swala la tuna 14 days ambazo tunasubiri kwa ajili ya ile cool off period.
Watu wanaloa na mvua, nyinyi watoto wanaloa na mvua, nyinyi mnasubiri. Mkoa umesaini lini kitabu hichi? Inawezekana nyinyi wengine hata jengo lenyewe hamlifahamu.
Kisha naibu waziri akatoa maagizo kwa makatibu tawala wa mikoa pamoja na wakurugenzi wa halmashauri nchini kuchukua hatua za haraka mara yanapotokea majanga katika shule ili wanafunzi wasipate matatizo.
Huu ni uzembe wala hauvumiliki. Na ndio maana nimesema nimekuja hapa, ingekuwa halmashauri ya wilaya ambazo zingine zimechoka hazina mapato, lakini jiji watoto wanakaa siku zote hawana sehemu ya kusomea mpaka fikiria na hali ya hewa ya Arusha. Na nyinyi katika taarifa yenu, kwa sababu naenda na taarifa, mimi sikuja na taarifa kutoka Dar es Salaam, mmekiri wazi kwamba manunuzi ndio wamechelewesha.
Meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro amesema kufuatia mfumo huo wa ukusanyaji mapato wamelenga kukusanya mapato zaidi toka shilingi bilioni 13 hadi bilioni 17.
Toka bilioni 13 on source, sasa tunaelekea bilioni 17 kwa mwaka.
Katika kituo cha afya cha Kaloleni, naibu waziri Selemani Jafo amewaagiza uongozi wa kituo hicho ifikapo Machi 1 wao wameanza kutumia mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato.
Hakikisheni tarehe 1 mfumo umekamilika. Badala ya hapo hakikisheni mnaendana sambamba na muongozo, ili mradi kwamba katika vituo vyetu kama hivi tusiwe na shida ya dawa, tusiwe na shida ya vifaa tiba.
Kituo cha afya Kaloleni kinahudumia wagonjwa 700 hadi 900 kwa siku. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.